Wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ma'ashir alhadirin. Mimi si mzungumzaji, na siku zote husema katika jopo la wazungumzaji mimi sipendi kuhesabiwa. Mimi napenda nihesabiwe katika kama Darwesh nimwambie tutie Fatiha na dua. Mimi hupenda niingie katika grupu la kutia Fatiha na kusoma dua, lakini husukumwa kinguvu nguvu. Maashir alhadirin, tuko katika mkusanyo mtukufu, mkusanyo ambao kwamba Mwenyezi Mungu anajifakhiri nao mbele za malaika wake, mkusanyiko ambao kwamba umekusanyika kwa sababu ya kumtaja yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala na kusoma na maneno yake ambao kwamba yeye ndiyo alituambia tuisome Qur'ani. Leo tumekaa hapa tuisoma ile Qur'ani yake Ar-Risalatu Rabbaniya. Anajifakhiri Allah, wasitizame wale, aambia malaika watizame wale, kama alituambia Kidege, hadhara ni ndogo ni kubwa, hadhara ni ndogo kubwa, hadhara ni ndogo kubwa. Hapa tumezungukwa na malaika. Ya kwanza, hafat alaihimul malaika wa ghashiyatuhumur rahma, kuzungukwa rehma za Mwenyezi Mungu zinatuzunguka hapa. Malaika wako hapa na sisi, wamekaa na sisi kwa kumtaja Allah, kwa kusoma Qur'ani, kwa kumtaja Mtume Muhammad. Hakika sisi ni watu bora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Malaika, inna lillahi, malaika ana malaika, Mwenyezi Mungu ana malaika kwenye kutembea katika ardhi. Wakiona kikundi kimekaa, basi huja kikundi kile kikasanyika nao, ambao kwamba kikundi kile ambacho kwamba kinamtaja Allah, kinamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kusoma Qur'ani kama ilivyosema, na hakuna dhikrullah kama qira'atul Qur'an. Man shaghalahu dhikri an tilawa, man shaghalahu dhikri wa tilawati kitabi a'taituhu afdala ma uti sailin. Mwenye kushughulika na kunitaja mimi, kashughulika na kusoma Qur'an, nitampa zaidi ya yule aniombao, nitampa zaidi kushinda yule ambao kwamba yeye ameniomba katika mahitaji yake. Na sisi tuna mahitaji yetu tumeyapata inshallah, kwa sababu tumekuja kwa sababu yake Mwenyezi Mungu na kutaja yeye Allah. Kisha wale malaika wanaondoka wanaenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu a'lam, Mwenyezi Mungu anajua, anauliza mwatoka wapi ni? Allahu a'lam. Hii ni suala la istinas, si suala kwamba ya jahili. Mwatoka wapi? Kama sisi tunatoka katika kikundi ambacho kwamba imekusanyika. Wafanya nini? Wanakutaja wewe. Je, wameniona mimi? Hakuona. Leo kama wangaliniona wangalizidi kukutaja wewe. Waomba nini? Pepo. Je, wameiona pepo? Hawaiona bado. Je, wakiona watazidi kukuomba pepo. Wajilinda na nini? Ambaye wajilinda na moto. Je, wameona moto? Hawajauona moto. Je, wakiuona watazidi kujilinda nao. Shuhudiliani nyinyi malaika, wale wote nimeshawasamehe. Tuchukue bishara hiyo. Tuchukue bishara hiyo kwa Mwenyezi Mungu kwamba tumesamehewa sote. Lakini kuna mmoja pale amekuja tu. Bangia toka kijirani kwa kuja kula ubaba tu, ataka ubaba tu pale amekuja nitaka ubaba tu. Sio maulidi, sio nini, lengo lake ni ubaba tu. Akamwambia ulaika alqaumu la yashqa jalisu. Hao ni watu ambao kwamba haiwi shaqi, mbaya mwenye kukaa nao, naye ametiwa ndani na yeye amesamehewa madhambi yake. Maashir alhadirin, tumekusanyikana kwa hapa tuliopo. Mimi si mzungumzaji kidebe, mafahamu kwa ajili ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na vile vile Kumtaja Mwenyezi Mungu kama tuambia ubana na ghamati kwa naghma, kwa sauti mzuri. Mwenyezi Mungu anapenda sauti mzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapenda sauti mzuri. Sauti mzuri ni sunna. Sauti mzuri ni sunna. Ni thawabu, ni sunna. Sunnatu Rasulillah, ni sunna ya Mtume Muhammad. Sababu yeye ndiye alituambia tuipambe Qur'ani kwa sauti mzuri. Hasinu aswatakum bil Qur'an, tengenezani sauti zenu ni nini? Kwa Qur'ani. Yeye katuamrisha. Sasa wewe ukifanya yale maamrisho ya Mungu ya Mtume Muhammad, uko katika kumtii Mtume Muhammad. Makurai mko katika kumtii Mtume Muhammad. Endeleeni zaidi. Hadithi nyingine, zayyinu aswatakum bil Qur'an, impambeni sauti zenu, zipambeni sauti zenu bil Qur'an. Yeye mwenyewe Mtume Muhammad alikipenda sauti mzuri sana, na alikisikia sauti mzuri, akikaa akitulia, kuipilikiza ile sauti mzuri. Sauti mzuri ina hasa yake, khawasi yake, zina khawasi. Ile sauti tu peke yake, ile sauti tu peke yake ina khawasi, ina mvuto fulani, kama alituambia huyo bwana Fanan, mimi namuita Fanan, umefahamu? Alituambia huyo bwana Al-Fanan Ashraf Al-Fanan, mimi nimempa jina Al-Fanan, akitaka sitaki, mimi nampa Al-Fanan. Sema amin. Siku moja Sharif Saidi Al-Bidh Al-Habib Sharif Saidi Al-Bidh aliandikiwa barua na bwana mmoja, akawa kamsifu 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 Alhabibi Alnasibi Aladibi Alalimu Alallama Almujahidi. Hey. Ai, yule bwana Sharif Saidi, babake Ustadh Muhammad Sharif Saidi Bidh, alikuwa na rafiki yake Lamu akiitwa Said Muhammad Adnan, alikuwa naye wali bwana Said Muhammad Adnan. Juzi juzi kumefanyika ziara zake Lamu, Mamburugu, Sharif Saidi akamwendea yule bwana, angalia Sharifu Saidi, huyu ameniambia mimi hii ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, mimi ni kadhaa, wala sinayo mama, mbona Kaambia Sharif Saidi, sema amin. Basi sema amin. Kama hunayo atakuwa amin, wewe umekombea Mungu. Basi na wewe huo, lakini kama nini basi ni fanani inshallah taala. Tumesoma Qur'ani nzuri, tumemtaja Allah subhanahu wa ta'ala kwa sauti mzuri, na sauti mzuri ni tiba, ni dawa, lakini liman lahu aqlun, kwa mwenye akili. Man lam yuharrik al'ud famizajuhu fi fasadi falyatamisi tabib. Mfano asitaharakishwa na kile udi ule sauti ile, manake hakutaharaki, haikumtia vurugu vurugu, basi unajua huyo mizaji yake haiko sawa. Akatafute tabibu akaende kamfanyie dawa. Fanane anajua sauti mzuri ni dawa. Watu wamepoa kwa sauti mzuri, sio bwana? Wallahi watu wanapona kwa sauti mzuri. Hata mwenye mahaba pia akitolewa ile nyimbo kabisa, oh, kidogo anasikia raha kidogo, anavutika. Sisi babu yetu Habib Saleh bin Alu Jamalillayl alikuwa akishikwa na homa au akiona kichwa, basi anawaita wanafunzi wake, na likipenda sana kasida ile, nadamtuhu ala safa fataba aishi wa safa, wakimpigia ndio panadoli yake. Tumepokea sisi kwa wazee wetu, kwa homa imempanda na homa, waita wanafunzi wake, mafahamu wao, wakamtolea kasida. Mjua ile alitoa mara moja, amjui? Fataba aishi wa safa wa kuntu ahwa akurbahu wa waslahu fa as'afa ala Allah. Sauti sina tena, kwani Kweli mimi nikipiga kasba ulikuwa muonipata. Piga kasba nikishika nwai mimi. Bwana, uliwahi kuniona mimi? Kina mwimbaji mkubwa mimi, sauti haiko tena. Msomaji mzuri mimi. Hizo bayati pia tumefundishwa, lakini sasa tumeziwacha. Kweli tulifundishwa na Ustadh Muhammad Saidi mimi makara karibu matano. Tulifundishwa. Kwanza ninafahamu innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu. Hii tulifundishwa. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Tulifundisha. Aya. Makana Muhammadun aba ahadi min rijalikum walakin rasulullah, pia hiyo kara tulifundishwa. Laqad sadaqa Allah rasulahu ru'ya bil haqq. Kama kara manne matano hii. Kwa moyo tena kifundishwa. Kisaba haya, hii ni nini? Ni bayati, hii ni kama sema hii ni Hijazi, hii ni hivi, hii ni hivi. Mfahamu tukifundishwa hizo. Kwa hivyo ni mpigaji mkubwa ni naye. Kule riadha siku ya Idi kupigwa samai siku tatu. Ndio nikipiga mimi na Muhsin Said Ali Badawi. Sisi ndio waliokipiga naye kwenye samai ya Idi ya riadha. Sisi ndio kipiga. Sote kina Nadamtuhu, kina Yaman Taala, kina Dauni, kina Isma Habiba. Unajua Isma Habiba? Kuna Jarih Fuadi. Jarih Fuadi Tayr bataisja Jarih. Allahumma salli alayhi. Sauti hakuna. Unanitizama. Hawa fi samai, hawa fi samai, asmi'uni fala dhatu. Hawa fi samai, hawa fi nagma gani? Wahfaz kull lama yumli alaikum ya rai. Sallu ala Muhammad. Tumetoa sauti hapa, tumemtaja Allah, tumesoma Qur'ani, tumetoa ya man ta'ala ulu fi irtifa. Lakini ile nagma ya pili ya mkitonyi umetoa nagma moja tu, kuna mbili pale umebadilisha kwa kubadilishia wewe. Ha? Ya man ta'ala ulu fi irtifa, ya man ta'ala ulu fi irtifa, ighfir dhunubi wajannibna alhalak. Sallu ala Muhammad. Basi ujione mimi najua. Tumekwenda, tumetabahar, tumesoma Qur'ani, tuniona tumetoka katika bakai tumeingia katika fanai. Aya, naingia kwenye tasawufi sasa, tarika hadi. Tumetoka kwenye fanai, tumetoka kwenye baka tumeingia kwenye fanaa. Wajua kuna katika tasawuf kuna kitu kinaitwa albaqa. Unatoka ukaenda kwenye fanaa. Fanaa ni kutoweka, ukatoka katika ile hali ulionayo, ahwali ile makamati, hali zile za kitasawuf za kitarika, ukatoka ukajiona kama huko subhanahu wa ta'ala. Ukatoka katika darul baqa ukajiona uko fanai, umetoweka kabisa, uko kabisa wewe na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sallu ala Muhammad. Kama Ali Zainul Abidina alikuwa akisali nyumbani kwake, angalia fanai hiyo, nyuma ikaingia moto, jamaa wampiga makelele huku, ya hafidh Rasulillah, nyumba inaungua, ya hafidh Rasulillah, nyumba inaungua. Hako uko ndani ya swala, katoweka habibi, hako katika albaqa, uko katika fanaa, istishari bi'azamatillah, katoka kabisa ajui. Baada ya kupiga salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum warahmatullah, jamaa wameambia nyumba siku na niko siku kabisa, fanaa hiyo niko kako kabisa. Wale mabwana wakubwa kana kina Darwesha hawako kabisa, wakiingia katika ile ibada Hawako kabisa. Na kisa wana kitu kimoja hukipata kizuri wale ambao kama mutasawifina wale. Kipi? Kuiona tamu ile ibada. Mimi na wewe tutaka takbiri, hata sura hatutaki kusoma, ni alhamdulillah, tena haraka haraka, wala dhal, hata ninga haraka sita uzipati, wala dhalin. Salamu alaykum. Sasa yule akiingia katika ibada ile radha na tamu ainao, na kama Sheikh Abubakar bin Salim Fakhrul Wujud alikuwa akiingia ndani ya swala anatoka na udhu wa isha ndio alikuswalia alfajiri. Ukubali sikubali, shauri yako, ukawa ni Wahabi utajua mwenyewe. Tuwate wenyewe sifa tu tarika, utajua mwenyewe. Udhu wa isha au salia alfajiri kwa tamu ya ibada. Subhanallah. Ule mmoja akisema, asema hamujui ile raha ya ibada tuyonao sisi ndani ya ibada, tamu yake kama kumngilia mke wako kaona raha, ndio raha sisi tuyonao ndani ya ibada. Sallu ala Muhammad. Subhanallah. Ndio Imamu Zainul Abidin alikiswali raka 1000 tatawuan usiku bi khatmi alquran. Msali Mtume. Hao ndio mabwana mutasawifin, sio wewe Wahabi. Mutasawifin ile ladha Rabiatul Adawiya au katika mutasawifati wanawake, alikataa na mume kuolewa kabisa. Kauliza kwamba mume mmoja nitosha huyo kumshughulikia, sitaki kuwa na mabwana wawili, bwana mmoja nitosha mimi, nimshughulikie huyu nimshughulikie na huyu, na mume huyu ndo bwanangu basi, namshughulikia huyu, namuonia raha huyu, mswale Mtume Muhammad, namuonia tamu huyu. Ndo mabwana wakatuwekea tarika habibi, ili nasi tuwe hao. Mswale Mtume akatuwe nasi at-tariqa turuq. Turuq zatoka wapi? Katika tasawuf. Tasawuf kutoka wapi? Katika arkanul ihsan. Kuna arkanul iman, arkanul islam, arkanul iman, arkanul ihsan. Arkanul islam ni alfiqhu, wana mashekhe wenyewe wa kuyapeka. Alfiqhu ala madhahib, madhahib haya kina Imamu Shafi'i, kina Abi Hanifa, kina Imamu Malik, kina Ahmad bin Hanbal wa ghairi dhalik. Siko basi mutasawifina, lakini wamevama katika hizi. Sijui umenielewa? Watu mutasawifina, Abi Hanifa alikuwa mtu mutasawif sana, lakini wao wamevama, istilahati zao zilikuwa hapa sana mpaka wakaitwa ni maimamu wa fiqhi. Arkanu iman ni ilmu tauhid, aqaid zile, wana wanazuoni wao wanasimamia ya Allah, ya kumjua Mungu mmoja hivi, mudabir raziqun ala dhalika, mafahamu khaliqu kulli khair, hii wana wenyewe. Naam, msala Mtume Muhammad, kina nani al-Ash'ari, Abu al-Hasan al-Ash'ari, kina Ash'ari, kina al-Maturidiyya, kina Mu'tazila, hawa ni wanazuoni wamehusu katika masalatul iman. Kisha ndo kuna wanazuoni wamehusu na masalatul ihsan, arkanul islam. Sio kuwa kule hawako wamejaa, lakini huku wamemili sana. Na arkanul ihsan ndio hiyo at-tasawuf, ambao kwamba kiusasa inaitwa ilmu al-akhlaq wa sasa wa kisasa au ilmu suluki, ni ile ile tu wamebadilisha, ndio hiyo ilmu tasawuf. Ni nini kuikimbiza ati isiitwe tasawuf? Ni kuikimbiza ati isitoe tasawuf. Na hao pana wenyewe wanazuoni waliobobea katika masala kama haya, kina Sheikh Abdul Qadir Jailani. Sio tukimsikiza Sheikh Abdul Qadir Jailani ni tasawufi tu. Sheikh Sayyidi wa Habibi Abdul Qadir Jailani alikuwa ni alimu min alulamai ala almadhahibi alarba, wa kana yufti ala almadhahibi alarba, wa kana madhhabuhu Hanbali. Alikifutu masala kwa madhhabi yote manne. Sheikh, sio mtu wa kukohoa. Swali Mtume Muhammad, mwanachuoni alokubalika akifutu yule madhahibi manne, Sheikh Abdul Qadir Jailani. Balagha yake yeye, usul fiqh yake yeye, mustalah hadithi yake yeye, kimgia huko yake yeye, ungiga tafsiri ya Qur'an kwa yeye Sheikh Abdul Qadir Jailani. Hawa wamekuja kutengeza nafsi, kazi yao kutengeza nafsi, kutengeza ndani, ziende kwa nje, zielekee na ndani. Wamekuja kutengeza ndani, sijui umeelewa? Wamekuja kutengeza ndani ili ndani iende na dhahiri yako kwa kutengeza wewe, sababu wewe ni dhahiri na ndani. Huwezi kukamilika udhahiri wako bila ndani, na huwezi kudhahirika ndani bila udhahiri wako. Na lengo lao lingine ni kutukurubisha sisi sana na Allah na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio akataita kila mmoja. Mimi hapa nimekaa katikati, Shadhili wa Qadiri, alhamdulillah. Mimi na Alawi hapa, Qadiri, Shadhili, ana Alawi, lakini mimi ni Qadiri na Shadhili, usinitoe. Babu yangu mimi mzaa mamangu alikuwa ni Khalifatul Qadiriya Marka, kapewa na bendera. Mimi nafahamu kwetu tulikuwa kila mwaka ikifanya dhikri hapo ni wadogo 14 15, ikikangwa na buni na maziwa, sio kazi yenu hii Kadiria, ikangwa buni na maziwa, kwa buni kisha ikatiwa kwenye maziwa tukano. Na bendera babu yangu alikuwa nayo, mimi nimepotea tu. Kwa hivyo mimi ni Kadiria, Alawia, Shadhilia, Alawia. Dhahiruna Shadhiliyun wa batinuna Ghazaliyun. Sallu alayhi. Mtanitoa wapi shehe? Niko hapa kati. Wananicheka kati hapa. Hamuniwezi. Shadhili, Qadiri iko hapa. Wazee wangu hapa. Kwa hivyo hawa wametutengeneza kina Al-Qadiri, Ash-Shadhili, Rifai, adhalika Sanusi, zote hizo Naqshbandi, wote hawa ni turuku mukhtalifa, lakini lengo lao ni hili moja. Kama namna madhhabi Shafi'i amekwenda namna yake, Hanbali amekwenda namna yake, lakini lengo ni pale. Huyu akapita kwa hivi akafika pale, huyu akapita kwa hivi akafika pale, huyu akapita kwa hivi akafika pale. Sote lengo letu ni pale. Sallallahu Muhammad. Na kila mmoja akaweka wadhaifi zake namna ilihimiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana kama bwana umeilihimiwa na Mwenyezi Mungu, ilham kutia wahi ilhami, wahi kuna wahyun ilhami, kwa kapewa ilhamu na Mungu. Kina Sheikh Abdul Qadir Jilani alipewa ilhamu na Mungu, kina Shadhili walipewa ilhamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakaweka wadhaifa zao. Hizi wadhaifa lengo lake nini? Ni kumfikia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio kila mmoja akaweka namna yake, wadhifa zake, dhikri zake. Wakawa kuja na dhikri, hebu pigeni mara moja dhikri. Kisha tamba Shadhili atupige nacho. Haa. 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 Ataka kuifasiri hiyo. Ah, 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 hi, ah. Ya Allah. Ni Shelela. Tosha. Tosha sasa. Sallallahu alayhi. Waona dhikiri zao hao. Na Shadhili yao nao na dhikiri zao. Wafahamu ana nyuradhi zao. Watupigie mara moja kidogo naye kama wale. Kidogo tu. La ilaha. Sallallahu alayhi, raha hiyo. La ilaha illa Allah. Sio? Allah. صل عليه. لا لا لا. Ismu min asma'illahi ta'ala. Hakukosa ismu min asma'illah. Kama alisema Imamu Suyuti katika kitabu chake Al-Jami Saghir, ingawa nilijibiwa Kajami Saghir asema kwamba aninu maridhi, kile kite cha aninu maridhi, ismun min asma'illah. Vile vile akaitaja Al-Fakhru Razi katika tafsiri yake ya kuifasiri Bismillahir Rahmanir Rahim, katika tafsiri yake akasema ikhtalafa al-ulama fi ismi walakin arjahu indi anna min ismi Allah al-a'zam. Al-Fakhru Razi. Bajuri katika hashia yake kitabu chake cha Jauhari Tauhid akaitaja kwamba ni ismun min asma'illah. Na hii waipenda sana Shadhili, sio? Ndio. Kwa hiyo sio kukohoa. Ha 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 ha. Niko hapa ya Rabbi na kuitika labeka ya Allah. Kaangalia katika kamusi. Ha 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 ha. Labeka ya Rabbi, niko hapa na kuitikia. Hai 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 hai, lete ya Rabbi, lete ya Rabbi, tupe ya Allah. Kina Sheikh Abdul Qadir hawakukohoa wenyewe. Kiwa ndo manake huyu bwana akatuambia Kidebe, sisi ni watu wa maulidi, ni watu wa ubaba, ni watu wa elimu, sote tunayo. Sisi ni watu wa madufi, sisi ni watu wa matari, sisi ni watu wa istighatha, sisi ni watu wa kadha kadha, lakini na elimu tunayo. Na hatukwenda Saudia, tumepiga magoti kwenye lakini hamtuwezi. Yote tunayo sisi. Matari tunayo sisi, kughani tunayo sisi, kucheza tunayo sisi, na elimu tunayo. Tena elimu ya hakika ya mabwana kama hawa Sheikh Abdul Qadir Qadir Jailani qaddasallahu sirrahu. Kwa hivyo hizo tuzifanazo zote jamani ni sawa, hakuna hata kimoja kilokombo, zote ni sawa. Twendeni katika tarika hii, itatufikisha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumefahamiana vizuri? Nafsi koma. Nafsi koma kwa Mwenyezi Mungu. Zote zina fasiri, hakuna kukohoa, zote zina tafsiri. Kwa hivyo nendeleeni hivyo hivyo kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu. Majina ya Mwenyezi Mungu sio 99 habibi, la sio fauka 99. Ile hadithi ielewe vizuri, inna lillahi 99 man ahsaha 99 dakhala aljanna. Msali Mtume. Si mnaelewa? Pana kitu kimeondoshwa. Man ahsaha hii 99, man ahsaha 99 dakhala aljanna, lakini akthar min 99. Majina Mwenyezi Mungu ni zaidi ya 99. Ule mmoja akasema Sibawayh ishtaka ismullah, akisema la la ni ismullah. Sibawayh la ismu min asmaillah, ni katika majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo tuendelee hivyo hivyo, watu wa tarika tuko katika sawa, sisi hatuko yombo. Kama ile kullu bid'atin dhalalatin, kullu bid'atin dhalalatin dhalalatun, wa msali mtume huko kuna kitu kimeondoshwa hapo. Kullu bid'atin dhalala dhalala, nate imeondoshwa, amebaki habari hapa shekhe, msali mtume kwa ushuhuda, man ahdathana fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddu fa in kana minhu fala yuraddu. Si hiyo kullu bid'atin, si kullu bid'atin bwana dhalala, kullu bid'atin dhalalan dhalala. Na ndio masanna fi lislami sunnatan, hii ni am hasanatan khas. Soma usul mfahamu eh? Sunnatan am min wajhin, hasanatun khas min wajhi. Hasanatun yoyote sunnata yoyote lakini hasana, sunna yoyote lakini hasana. Tayib, sunnatan am hasanatan khas. Sunnatan sunna yoyote lakini ni hasana. Kwa hivyo hapa tumeweza kuifasiri kullu bid'atin dhalalatin, sio kullu bid'atin dhalalatin dhalalatun. Upo na kwa nini bado kapatiwa bid'atin? Kwa nini sema bid'i? Ma kuntu bid'a min ar-rusul. Qur'ani ikasema ma kuntu bid'a min ar-rusul. Kwani siseme ma kuntu bid'atan min ar-rusul? Sheikh, na kwa nini huko umekula kullu bid'atin kaitia hii tehi marubuta? Kule kasema kullu ma kuntu bid'an. Kwa nini sema ma kuntu bid'atan? Ukoni huko umesema kullu bid'atin. Kwa nini siseme kullu bid'in? Swali mtume. Isome te sasa marubuta hii. Isome te. Te ina maana mengi, sio kama litanithi tu basi. Ina maana mengi te. Huko hii te marubuta ina maana mengi sana. Ndio tuambie sisi tumesoma maulidi tunajua, twari tunajua, kasida tunajua, kila dufu tunajua, kucheza tunajua, kula ubaba pia tunajua, na ilmu pia tunayo. Ibid'atin takhsisi, kuna te ya takhsisi habibi, soma. Sio kullu bid'a, kuna te. Kuna te ya takhsisi, te marubuta ya takhsisi. Kuna te marubuta litakidi. Te marubuta litakidi. Te marubuta litanwi'i. Kaseme, piga goti usome. Hii te ina nini? Sitanithi, takhsisi, tanwi'i, taakidi, endelea tu. Talabul ilmi wiradhatun, elimu ni muannath. Faridhatun taakidi. Alalimu alallama muannathi, mwanachuoni mwanamke. Litakidi mubalagha, litakidi mubalagha. Allam ni mubalagha, na hii ni taakidi ala almubalagha. Sio yote ajawa ni alama shekhe. Msiniiteni mimi ni alama, mimi ni alim. Si alama. Kwa mchezo na alama wewe. Hapo pana nini hapo? Balagha, mubalagha. Kisha natema rubuta. Kishindo habibi. Msiniiteni mimi alama, mimi ni alim. Nikitasema alimu nitakuwa nimemtoa Mwenyezi Mungu shukurani. Maana yake nitakuwa alim nitakuwa ni jahili. Ni kweli ni jahili mimi? Lakini si alama. Nakubali ni alim lakini si alama. Alama mpaka uwe umehifadhi fani 12 ziko. Swali mtume. Fani 12 ziko hapa. Ndo alama huyo. Si chochote bwana. Tuaitieni tu sisi wajuzi, si alim basi tunatosha. Habibi, usiniite alama, mimi ni alim. Usiniite alama, mimi ni alim. Alama. Hapo yanatosha inshallah.
Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tumepana faida kidogo, tuendelee na wale wa tarika waendelee hivyo hivyo mpaka tumfikie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.